Katika Samueli, wakati Samueli aliposeeka, wana wa Israeli wakaangalia, wakaona Samueli ameseeka, watoto wake waendani na Samueli. Halifika mahali wakamwendea Samueli, wakamwambia, tunaona wewe ni mzee na kwako hakuna mtu tunaweza chakua atuongoze, tunataka kujichagulia kiongozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Samueli akawa na uchungu mwingi na akageukia Mungu. Mungu akamwambia Samueli, Samueli mwanangu, wacha kuhuzunika, maana wana wa Israeli si wewe wamekataa, ni mimi wamekataa. Bwana asifiwe. Nami siku ya leo nataka kusema hili, katika nchi ya Kenya hatutaki kuongozwa na mwili ulio na nyama na damu. Tunataka Mungu mwenyewe akatupe kiongozi. Bwana asifiwe. Tunataka Mungu mwenyewe atuchagulie anayefaa na anayestahili mbele zake Mungu. Bwana asifiwe. Maana wana wa Israeli walipokataa kuchaguliwa mfalme na Samueli, walipokataa kuchaguliwa mfalme na Samueli, Samueli akaambiwa, wacha wachague ule wanataka. Mimi sitaki Mungu aseme tuchague ule tunataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki Mungu aseme nimechoka, wacha wachague ule wanataka. Hapana, nataka haki ya Mungu na isimame. Bwana asifiwe. Maana Mungu ndiye hatuwezi kutuumiza, Mungu ndiye hatuwezi tufanye tuhisi uchungu, Mungu ndiye hawezi tufanye tusafe, Mungu ndiye anaweza nyesha mvua kila sehemu watu wakawe na chakula. Mungu ndiye anaweza inua uchumi wa Kenya akaupandishe mahali panastahili, kutoka mwananchi wa Kenya mwenye hana kazi ya kule na akunywe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki ati Mungu aseme wacha wachague wanaotaka. Hapana, nataka Mungu mwenyewe atupe kiongozi. Bwana asifiwe. Maana hivyo ndivyo ilikuwa kwa wana wa Israeli waliposema hawataki Samueli na familia yake, hadi walichagua mfalme. Bwana asifiwe. Na ukisoma katika ule mfalme aliwatesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ambaye ni Samueli Sauli, ambaye ni Sauli aliyeteuliwa. Bwana asifiwe. Na ukitazama maandiko katika hiyo Samueli, Samueli ndiye alitia Sauli mafuta. Bwana asifiwe. Ndiye alimmwagilia mafuta na akateuliwa na Mungu. Lakini ukumbuke wana wa Israeli ndio wamejichagulia. Bwana asifiwe. Na Mungu akamkubali na akamtilia mafuta. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaondoka ndani ya Sauli. Sauli akaingiwa na unyama, Sauli akaingiwa na roho ya utu, akatenda wana wa Israeli majuto. Bwana asifiwe. Nami sitaki majuto ndani ya nchi ya Kenya. Bwana asifiwe. Sitaki majuto ndani ya nchi ya Kenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka Mungu mwenyewe. Ndiposa tukipiga magoti tunauliza Mungu, umetutenda nini na ni wewe ulileta ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mungu akisimama kwa haki atakuwa Mungu wa haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Akisimama kwa haki atakuwa mfalme wa haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ninajua kana kwamba Mungu ana kusudi njema na ufalme wa tano. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana kusudi njema na ufalme wa tano. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ana kusudi njema kwa watakaosimama kwa haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ana kusudi njema watakaomwekea tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hata kama ni mfalme analetwa, hatakuwa mfalme wa uongozi wa nchi. Atakuwa mfalme mpaka wa mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye atakayetii Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye atakayetii wanaomuita Mungu. Bwana asifiwe. Ambaye atakayejua na ni Mungu, kama sio Mungu singeikalia ikiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wa Mungu, tuachie Mungu akatende mapenzi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni wakati wa Mungu. Maana niliwaambia mkiangalia hizi vidole,